Baby, kama tulivyoongea, mi hapa ndo mtaani kwangu. Yaani huu mjengo nauona huu, sisi tumeachiwa ulisi. Unajua mimi sinaona hivi. Hey, mimi marehemu babangu alikuwa ni dokta mkubwa pale Muhimbili. Unajua mimi naishi peke yangu humu ndani, ili jumba lote hili. Sisi kwetu tumezaliwa mimi na dada yangu. Lakini sasa bahati nzuri dada yangu yeye anasoma Marekani. You know Marekani? So mimi niko mjengoni hapa. Yaani kama Ikulu, hujaingia tu ndani, ukiingia humo ndani, kudada deki. Kwanza we utoki. Sema nini unajua? Mimi nimekuelewa. Na lengo langu mimi sio kukuchezea. Mimi nataka nikuoe. Yeah. Unajua wadada wenye vipini wanakuwa ni madada wa bahati sana katika hii dunia. So nimeona kipini mzuri, kwa hiyo wewe unapaswa nikuweke ndani, yani nikuoe. Sababu ni wanawake wenye bahati. So na wewe nimeona una kipini, so naamini moja kwa moja wewe ni mwanamke mwenye bahati. You are so beautiful.
Sawa, nashukuru, nimefahamu kwako. Na nyumba nzuri. Yaani mazingira kiufupi nimeyapenda sana. Yaani hapa nje tu, yaani kuna hewa safi. Yaani nikikuwa hapa najisikia yaani kama vile niko peponi. Yaani kiufupi yaani ongea tu, yaani kwako pazuri.
Okay, sasa nafikiri hapa nje si unajua ndani umeme wenyewe umekatika, kwa hiyo tuchili chili tu hapa nje hapa tupige pige story then umeme ukirudi, kwa sababu hata AC haifanyi kazi, fan hazifanyi kazi, kwa hiyo utakuwa bored sana. Kwa hiyo tuchili hapa nje then umeme ukirudi tutaingia ndani. Ya, kinywaji gani labda soda, juisi, maji, eh? Nikuletee nini mgeni?
Hata usiwaze.
Ah, mpenzi wangu. Sasa jamani, mambo gani haya? Sasa hii nini tena ikaleta nani hapa? Ah, ah. Mimi sijafanya kitu chochote bwana.
Sogea hapa!
Sawa, sawa. Samehe, samehe. Samahani. Sawa, sawa, nyamaza.
Kumbe na tabia zenu.
Mimi sipo hivyo. Haki ya Mungu tena mimi sipo hivyo. Mimi haki ya Mungu mimi sipo hivyo. Mimi babangu kafa, mimi mamangu kafa mwenzio, mimi siko hivyo.
Umemua babako wewe kisa pesa.
Mimi sijafanya hivyo. Mungu tena mimi nakwambia mimi babangu kafa, mamangu kafa.
Uko unanibishia mimi. Mamako wewe alikuwa dadangu. Kwa wewe umeamua kumua dadangu mimi kisa pesa.
Hapana. Fanya hivyo mimi. Haki ya Mungu tena mimi sijafanya hivyo. Sio mimi ila wale wenzangu mimi sijafanya hivyo, walinishawishi tu. Sio mimi.
Sasa leo unafuata dadangu naye kaburini.
Sio mimi. Nisamehe, naomba nisamehe. Mzimu nisamehe.
Sogea hapa!
Nakuja. Sawa, nakuja. Nirudi. Nisamehe, naomba nisamehe.
Hivi kwa nini binadamu mwenyewe mna roho mbaya sana?
Mimi sijafanya hivyo, haki ya Mungu mimi naapa, haki ya Mungu mimi sijafanya hivyo. Wale walinishawishi lakini sio mimi. Haki ya Mungu tena dada, mimi nakwambia. Mimi sijafanya hivyo dada yangu, haki ya Mungu mimi naapa, haki ya Mungu sijafanya hivyo mimi. Kweli tena mimi nakwambia mimi sijafanya hivyo.
Unavyozidi kukataa, unavyozidi kunipa, yani unavyozidi kunipa sijui niseme, yani unavyozidi kuniumisha kichwa, yani bado nyamaza, kaa kimya.
Mimi sijafanya hivyo. Kweli mwanaume alinishawishi lakini mimi sijafanya hivyo. Mwanaume alinishawishi.
Mwalami.
Nisamehe. Nishawishi.
Uliamua kumkubali
Mwanaume alinishawishi. Nisamehe. Naogopa mimi, naogopa. Naogopa mwanaume alinishawishi mimi. Mwanaume alinishawishi mimi nifanye hivyo. Mungu siwezi.
Nataka nikufundishe adabu. Hata sijui mwalami akija hapa ajue.